Donda tumbo sugu au ni kama janga kwetu kama jamii ya watu wa pwani. Ni biashara ndio, lakini sisi inatudhuru. Mungu atusaidie. Nashukuru sana kwa nafasi hii, na Mungu atusaidie tuvuke mwaka wa 2020 na tuweze kusaidiana ili kuendeleza mbele Kilifi yetu na Kenya. Asante sana.
Tumesikia wakati wa maandiko matakatifu kwamba watu wa zamani walikuwa naishi miaka 900. Imekwenda mpaka ikawa miaka 190 na miaka 30, miaka 40, lakini ukimwangalia ni mzee zaidi kuliko Ezekiel leo anayezungumza. Lakini miaka ile 40, yule ambaye amefika 40, kijana wa leo, ukichunguza maisha
Njoni, njoni, njoni kidogo. Huyu amerembeshwa pale, nataka kutoa mfano. Unaifuta lipstick tu mama. Haya, mwangalieni mama ameng'ara kung'ara. Huyu mpiga picha.
Sisi ile pesa mnafikiri tutatoa kwenye mfuko wetu? Hapana, hatutaweza. Na hata ukisema kwamba Ken Chonga hafai ama useme Kanyangweso hafai.
Tumekuwa na visa vingi haswa sehemu ya hapa Junju na hata hapa Chonyi ya wazee kuuawa kiholela. Mradi tu mzee ameshika mvi na yuko na mali zake, basi sababu zitatafutwa hapo. Wazee amezungumza hapa kuhusu masuala ya afya, na sisi kama Kilifi South tumetenga takriban milioni 1 ili tuweze kulipia insurance hawa wazee kupitia kwa mpangilio wa NHIF, ili bali na zile changamoto ambazo wako nazo, angalau mambo ya afya tuweze kuyakimu kwa wale baadhi ambao tutawachagua kila wodi ndani ya Kilifi South.